Kwa hiyo uvuvi ni uvuvi ambao mimi nimefanya sana. Yaani nimefanya uvuvi wa aina yote ule uvuvi ambao unajua ambao unapatikana katika ziwa Tanganyika, haijalishi kwamba ni nchi gani, uvuvi wote mimi nimeupitia. Sasa baada ya hapo nikawa nimesema kwamba hapa masuala ya kuvua kwenye kipe kama ndo changamoto zipo hivi, inakuwa sio mimi, inabidi nifanyeje, nibadili uvuvi. Kweli nilivyopona, kuna jamaa wangu fulani nikaa nimemfuata. Baada ya kumfuata pale, yeye alikuwepo na yeye ni kapteni vile vile, yeye alikuwepo anavua kwenye ringi. Na huo uvuvi wa ringi, yani ni uvuvi ambao ni tofauti na kipe. Kwa uvuvi wa ringi yani ni tofauti na kipe, kwa sababu uvuvi wa ringi ya kwanza mpandi na miti, ampandi na vitu vingi sana. Yani unakuwa ni uvuvi ambao huyo ringi yani kwamba ni boti ambalo linatengenezwa, yani ni kama boti. Ila nikizungumzia boti, kuna wengine wanaweza wakaninukuu vibaya wakajua kumbe ni hizi boti za hivyo, kwa sababu boti ambazo zinazofanya kazi katika ziwa Tanganyika na bahari ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kwa sababu watu wengine wakiwaambia boti wanaweza wakajua labda ni zile boti ambazo wanazotumiaga Bakhresa kwenda Zanzibar.
Wanajua boti za kisasa labda.
Wanajua boti za kisasa. Sasa boti ambazo zinazopatikana katika ziwa Tanganyika sio kama zile za Bakhresa ambazo zinazotoka Dar kwenda Zanzibar, uwaga sio kama zile. Zile pale ni boti, hata kama mtu ambaye alizoea katika ziwa Tanganyika, zile boti za ziwa Tanganyika, yani si kwamba akija labda Dar ama akaambiwa kwamba bwana twende Dar alafu uende Zanzibar ila ukapande boti, ukimpeleka katika hizo boti lazima kwanza atashangaa, hizi ndo boti. Kwanza lazima atashangaa, kwanza anaweza akabisha hizi sio boti, kwa sababu boti ambazo alizozoea sio kama hizo. Na mtu ambaye ashazoea Zanzibar kwamba bwana twende labda katika ziwa Tanganyika ukaone maboti yaliyoko kule, ukimpeleka kumwambia bwana hili hapa ndo boti, yeye mwenyewe anakushangaa sana, anaona ni na anaweza asipande, yani kutokana na nini lilivyo.
Na anaweza asipande.
Yaani kwanza yeye mwenyewe anabisha, hili sio boti bana, boti ambazo ushazoea ni hizi. Kwa kila watu wameshazoea upande wao kwamba boti, kwa sababu boti za kule ni boti ambazo ni za mbao. Hizi mbao ambazo unazozijua wewe, mbao hizi hizi ambazo hata watu wanajengeaga hata kwenye majumba, hizo mbao, afu hizo mbao zinafanyaje, zinatengenezwa kama Nuhu alivyojenga ile safina. Ile safina yake ilikuwepo ni ya mbao. Sasa wenyewe yaani kuna ubunifu mwingine wale wanabuni, yani kama tu safina ile ambayo aliyojengewa Nuhu, ila sasa yenyewe inakuwepo imeboreshwa, yani inakuwa ni tofauti, kwa sababu ile pale boti ikishajengwa wanatumia huu upambo wa kawaida ambao unatengenezwa nguo, huu upambo wa kawaida, alafu ndio wanaenda wanapiga sehemu ambako mbao ilipoanzia nyingine kufuata nyingine nyingine. Kwa niaba gani? Maji yasio yanaingia hadi rangi na pao kwa boti linakaa ndani ya maji pale. Sasa hiyo ambayo nikizungumzia hiyo, huo uvuvi wa ringi ni uvuvi kweli ni wa nyavu, na huyo anatumia nyavu, ila unaitwa mvuvi kama wa ringi, kwa sababu kule mwambao wa ziwa Tanganyika, katika ziwa Tanganyika sisi tunaitaga ringi. Yaani hiyo ringi, yani ni kama ule uvuvi ambao tuseme hata Mwanza ni wenyewe wanatumiaga ule uvuvi ambao wanatumiaga Mwanza, yani kama vile ule mfumo vile unakuta yani wapo ndani ya maji, wapo kama kwenye liboti, afu wanatupa nyavu, alafu wanakokota wakiwa ndani ya boti. Hata ule uvuvi nahisi kwamba ndio wanaotumiaga Mwanza, uvuvi wa hivyo bila. Sasa sio ule uvuvi, sio tunaitaga uvuvi wa nini? Wa ringi, wa ringi.
Waringi.
Sasa mwisho wa siku baada hapo nikaa nimepata hiyo nafasi, nikaa nasema uvuvi wa ringi ndio naopenda. Na uvuvi wa ringi ule pale inatakiwa kwamba pale vile tulikuwepo kama wavuvi kama 21 katika uvuvi, yani kwenye boti, yani tunakuwepo ni wengi, na tulikuwepo tena kwa sababu uvuvi ule wa ringi ni lazima kabelele ziwepo, na sisi pale tulikuwepo na kabelele kama 7, afu zile kabelele tunazivuta tunazipandisha zinakaa juu ya ile boti ile ambayo tulikuwepo nalo ile. Bali baada ya hapo, baada ya kuomba pale, mimi nikaa nimepewa nafasi, ewa nafasi nimepata. Sasa mimi kule kitu ambacho kilichoniogopesha kule kwamba wale majambazi na zile changamoto. Kwa hiyo hapo nilikuwa najipa imani kwamba kwa sababu ile hapa ni boti, yani hata kama wale majambazi wakija wataona ile boti ni kubwa, hawezi wakatuzuru, wataona hapa hivi hatuwezi bana, tuondoke. Kwa hiyo tena nikaanza kupiga mahesabu, hata kama wimbi labda likija, wimbi, upepo, kwa sababu ile boti ni kubwa. Kwa hiyo changamoto hazitokuwepo kivile.
Ulikuwa unajipa matumaini mwenyewe kwamba ili mradi tu ufanye kazi basi.
Ndio. Ndio nilikuwa najipa au matumaini, yani mimi mwenyewe najipa matumaini, yani kuna uafadhali, sio kwamba ile mitumbwi ni midogo, yani wimbi likija kubwa unakuta hadi maji yanaingia hadi ndani. Yani kama nimeona hapa hivi nitakuja kufa katika swala la uvuvi, afu umri wangu bado ni ndogo, afu bado kwamba nina mambo mengi sana. Kuna mtu ambaye mimi na yeye tumeshahadiana vitu vingi sana, kwa baadaye tuje tufanye nini, tuje tujenge na sisi familia yetu. Nilikuwa tena nikiwaza hivyo, anaona kabisa hii kazi nisiwezi. Kwa hiyo nikaa nimehamia zangu upande wa pili. Baada hapo nikaa nimekubaliwa, ndio bana, wewe inabidi ufanyeje uje. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa mimi nikaa nimeenda nikaa nimemwambia mzee bana, mimi kule mimi natoka, nishapata sehemu nyingine nitakuwa navua kwenye ringi kwa sababu ya changamoto hizi na hizi. Enda na maji. Mzee kama niambia haina shida, yani ni mradi tu uvuvi, yani kitu ambacho nilichokifanya mimi, yani nimeacha kazi ya uvuvi nikaenda tena kwenye kazi ya uvuvi, yani nilichobadili tu ni kwamba Ni aina ya uvuaji, yani kwamba aina tu ya uvuaji, labda huyu anavua kwa kamba, huyu anavua ni kwa ndoano na mshipi hapo kwa ndoano, huyu anavua kwa kamba, yani uvuvi ni ule ule, na uvuaji wa samaki, samaki ni zile zile, ila pale nilichokuwepo tu ni aina tu, yani nimebadili mitumbwi ya uvuvi na aina ya utegaji wa samaki, ndio kuna utofauti.
Ya uvuvi. Ndio.
Na baada hapo kweli nilivyomwambia mzee kama nikubalia, kama sema haina shida, wewe pambana mwanangu, ndio tunakutegemea. Kweli mimi nikaenda kwa yule mpenzi wangu ambaye nayemtaka mimi Mariamu, nimemwambia Mariamu, kama ananiambia haina shida, ni mwenyewe nakuombea ili ufanikishe, ili na siku baadaye tujitengenezee mazingira yetu na sisi tuitwe baba mama, tuwe na maisha yetu. Kweli Mariamu kama ananiambia haina shida, kweli kama nipa baraka zake, na Mariamu ni mwanamke ambaye nilitokeaga kumpenda tena zaidi, yani kwamba upendo ambao sijui kwamba ni upendo kiasi gani, kwa sababu anasemaga kwamba 100%, mimi nasema kwamba ile sio 100%, ile ni asilimia hata bilioni 2, maana nilikuwa nampenda zaidi ya maelezo. Na kweli mwisho wa siku wale mimi na Mariamu kwa tulivyokuwa tunapendana sana na upendo kama mkubwa hadi kafika ile stage Mariamu, mimi nikaanza nikalivaa lile jukumu la Mariamu la kwanza mimi kumsomesha Mariamu ili mradi kwamba Mariamu amalize shule.
Mbali na Mariamu kupanga mambo yote hayo kwamba tutapanga maisha yetu, tutafanya hivi na hivi, Mariamu alikuwa anajua kuhusu nini? Kwa ni kuhusu familia yako. Mariamu alikuwa anajua nini kuhusu familia yako? Alikuwa anajua kwamba unatoka katika familia fulani ya mzee fulani ambaye ni mlemavu.
Ndio hiyo yote Mariamu alikuwa anajua, kwa sababu sina na Mariamu kwamba unajua tunapokuwa kuwepo kwamba kijijini pale kama pale Karungu, yani tulivyokuwepo kama pale Karungu hapa hivi kijijini, kwamba ni sisi wote tunajuana. Unajua maisha kijijini na mjini ni tofauti. Pale vile ni kila mtu anamjua kwa kina fulani ni pale, kwa mzee fulani ni pale, kwa hiyo hata kama ukifanya kosa ukipigana, huyu ni si mtoto wa fulani, ni lazima upelekwe hadi kwenu. Yaani hata kama ukiiba ukiharibu kitu cha watu, huyu ni mtoto wa fulani, ni tofauti na mjini. Ukiharibu unaweza ukajikuta umepigwa ukauliwa huko huko na familia yenu wasijui, ila kijijini pale bado tuna zile tuna kama ndo kama mila za kwetu kwamba mtu yani asilimia nyingi vijiji vingi, yani ukikosea, yani tunajuana, tunajua yule ni mtu mtoto wa fulani, hata kama kijiji kikuwa kikubwa cha aina gani, yani ni lazima tu mtajua bana, huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani, huyu ni mtoto wa fulani. Kweli mimi nilikuwa nafahamu nyumbani kwao na nilikuwa namjua na yeye alikuwa anafahamu nyumbani kwetu, na yeye, ila sasa yale mazoea yale, ule ukaribu ndio ambao nilikuwa sina ukaribu na yule Mariamu, tulikuwa tu tunapishana pishana mambo tu ya kawaida kawaida, tunajua tena na ule utoto. Kwa ndio mwisho wa siku tukaja tukazoeana na Mariamu. Kweli Mariamu ikafika hadi stage mimi nikaanza kumsomesha, yani mimi nilikuwa namsomesha Mariamu, anaenda shule mara anakuja bana, kuna moja mbili tatu. Na tena kipindi hiko ambako sasa baada ya kutoka hapa mimi nikaa nimeenda zangu kwenye ringi kule. Kule kwenye ringi kule mimi nikaanza kuvua. Napanda navua, kwa sababu kule kwenye ringi mimi nilipata namba, afu nikawa kama sasa mvuvi sasa rasmi. Na hapo vile nimesha kumbana na masuala ya uvuvi, nimeshapitia changamoto nyingi sana. Kweli mimi nikawa mvuvi ile rasmi, tukienda tukirudi, tukishafika pale kiwango ambacho tutakachokipata sisi pale vile anakuwepo meneja anauza, meneja akiuza anamkabidhi bosi hela, bosi akikabidhiwa pale hela, bosi anapiga mahesabu yake, kinachopatikana pale wavuvi tunagawana. Hivi vilikuwa ni vitu vya kawaida, tunapata 200,000, yani kila mvuvi 200,000, 80,000, 90, hivyo hivyo kidogo. Hapo ndo nikaanza kuzionaona hela kidogo, mambo kidogo akaanza kuwa mazuri. Baada hapo Mariamu alikuwa anakuja kwangu, bwana mimi nahitaji hivi na hivi, nilikuwa namnunulia madaftari, nampa pesa, Mariamu anaenda shule. Mimi nimemsomesha Mariamu ambaye ni mwanamke ambaye ninategemea kabisa bana mimi nitakuja kumuoa. Naye akaniahidi kwamba wewe ndio utakayenioa, na mimi nikamwahidi kwamba mimi ndio nitakaye kuoa wewe Mariamu. Kwani Mariamu mimi nikamsomesha na hela mimi nilikuwa nampa ada namlipia shule. Mwisho wa siku tumeenda hivyo, nikawa nimeona kwamba kazi ya uvuvi kidogo katika kuizoea na ile kupata namba, nilivyoanza kupata namba ndio nikaanza kuona kumbe vihela vipo hapa, kumbe
Mbali na kumsomesha Bi Mariam, awali ulisema, nilikuuliza kwamba wadogo zako vipi kuhusu shule, na ukasema walikata mguu kuhusu shule kwamba maisha yalikuwa ni magumu sana.
ndio. Ndio.
Vipi baada ya maisha yako kuwa kidogo ni mazuri, unapata 80,000 kwa siku au unapata hela kadhaa kwa siku ambayo iliweza kukidhi mahitaji yako, wadogo zako waliendelea na shule ama ndo walikata tena mguu tena kuendelea tena na elimu?
Kiukweli kwa pale vile mimi wadogo zangu hawajaendelea na shule, na sababu iliyosababisha wadogo zangu wasiendelee na shule kwa sababu kwa pale nyumbani majukumu yalikuwa mengi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nalala ndani ya maji naenda kuvua, saa unakuta kwamba ile asubuhi mzee chai atapikiwa na nani ama chakula, kuna vitu vingine mimi inabidi nisivifanye wafanye wadogo zangu. Mimi nilikuwa na vitu vyangu maalum vya kumsaidia mzee. Baada ya kuona hivyo, Wale wadogo zangu wakaamua bana, si inabidi sisi tuaje tu shule, si tukae na mzee, kwa sababu mzee kwanza anatutegemea nini. Kuna vile vitu mzee anaweza kahitaji bana, nitoke nje. Sisi wenyewe watoto wa kiume wenyewe tu wa kike tunaweza tukamtoa ndani tukamleta nje, ama tukamtoa nje tukampeleka ndani. Hivyo ni vitu vya kawaida, sio hadi wewe mtoto wa kiume uogope. Kuna vitu ambavyo kwa wewe mtoto wa kiume inabidi uhusike. Sisi hatutakiwi kuhusika ama hatutakiwi kuviona kwamba mnafanya kitu gani, ila hivi vya kawaida kumtoa nje, kumweka ndani, kupiga naye story, kubadilishana mawazo, hivyo ni vitu vya kawaida. Kumtania mzee wetu, tunataniana, tunapiga story, hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa hatuwezi tukamwacha mzee kutokana na hii hali. Kwa hiyo ilifika hadi hivyo wadogo zangu wale shule tena ikawa ni vigumu, kwa hiyo ikabidi kwamba na wenyewe tu watoto wa nyumbani, kwa ndio ikawa hivyo sasa. Kwa hiyo
Sawa, tuendelee na Bi Mariam.
eh,
Ulimsomesha kwa kiwango gani? Yani elimu yake ilifika, alikuwa ni mtu wa elimu ya kiwango gani?
kiukweli Mariam yule pale ni mwanamke ambaye niliyomsomesha hadi akamaliza chuo. Mariam amemaliza chuo kwa sababu mimi nilikuwepo huko, ndio alikuwa anakuja ananipa taarifa kweli Mariam akamemaliza, akamebahatika. Na hapo hivyo katika uvuvi hapo, si kwamba nilishakuwa tena na umri hapo hivyo, yani uvuvi nimevua sana miaka mingi tu na nimeshakuwa mzoefu na Mariam kipindi kile, yani nipo navua, nipo naanza na yani nimeanza kumsomesha, yani bado nipo navua vua kile kitu. Kuna ile bani mimi nasoma alivyoniambiaga tu kweli mimi nasoma hivi, tukawa tumeahidiana na tukawa tumeapishana mimi na yeye kwamba kutakuwa moja mbili tatu, tulivyokubaliana kweli Mariamu alisoma hadi akamaliza chuo. Yani akamaliza, yani kitu kinachobaki tu kwamba ni ile kwamba yani apate tu ile nafasi ya kufanyaje kwamba ya kazi tu, bali kazi yako ni hii hapa, kazi yako ni yani kila kitu yani ameshamaliza Mariam, ila mimi bado nipo tu katika swala la uvuvi napambana. Hapo ndo nipo kwenye ringi. Kweli Mariam akaja akaniambia mimi nimemaliza chuo hivi sasa nipo vizuri, yani hapa ninachokisubiria tu ni kitu kimoja tu. Nimeshapeleka sijui barua maombi sijui wapi na wapi, mimi si nipo zangu shamba, nipo zangu masuala ya uvuvi. Kwa hiyo anakuja tu ananipa tu marejesho hivi na hivi, mara akaniletea makaratasi yao, sijui mimi nimesoma sijui na hivi, akanionyesha onyesha vitu vingi sana, sherehe zao za huko shule, yani kila kitu nilikuwa nahudumia mimi, yani kila kitu, hadi ameingia sekondari, amemaliza, ameingia chuo nini, kila kitu nilikuwa namhudumia mimi Mariam. Sasa mwisho wa siku baada ya hapo kweli Mariam baada ya kumaliza chuo kweli mimi nikaendelea na kazi zangu za uvuvi, kunaendelea namhudumia. Si unajua tena chuo nako tena kuna mambo mengi.
Ndio.
Wapenzi hawakosagi. Kumbe mwisho wa siku Mariam kama amempata mtu wake ambao ni wapenzi wanapendana pale, ila Mariam mimi ila alikuwa hajaniambia kitu chochote kile. Yeye anakuja tu tunapiga story, mimi naendelea kazi yangu ya uvuvi wangu wa ringi, tunapanda ndani ya maji kwenye ringi tunavua, tunaamka asubuhi, nampa Mariam 100, 200, 300, naenda nyumbani. Hivyo hivyo kweli kazi ya uvuvi ile pale ya ringi kweli nikafanya hiyo kazi yani kwa muda mwingi sana hadi nikawa mzoefu yani kuhusu masuala ya uvuvi hadi leo hii hapa ninavyoongea mimi.